Maeneo tofauti humu nchini tayari zimeanza shughuli za kuwachanja Wakenya dhidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, habari kote ulimwenguni zimewafanya wafanyikazi wa afya na maafisa wa usalama kuwa na wasiwasi katika kupata chanjo hiyo. Uholanzi na Ireland zilijiunga na nchi nyingi kusitisha utumiaji wa chanjo ya AstraZeneca kwa muda kufuatia ripoti za kuganda kwa damu huko Norway na Denmark. Wasiwasi imeshuhudiwa maeneo tofauti humu nchini, Wakenya wakizua hisia kuhusiana na usalama wa chanjo ya AstraZeneca. Mtaalamu wa virusi Daktari Shem Mutwiri anadokeza kwamba hadi utafiti utakapokamilika kuhusiana na dhana hiyo ndio itaeleza kwa wazi ikiwa kuna haja ya tahadhari.
For the current vaccine that we have in Kenya, the AstraZeneca vaccine, they were able to use different age groups, and they showed that the vaccine provided protection for all age groups, although the feeling is that there were less people for the age older than 60 years, where only 660 people were involved in the trial. However, there is currently data that we are waiting of about 22,000 people above the age of 60 that were given the vaccine, and the data is yet to be published. So we are waiting to see whether this has affected the vaccine efficiency and the safety, because the key concern for vaccine development is the safety.
Wakati nchi ilipoadhimisha mwaka tangu virusi vya korona kulipuka nchini, maswali yaliibuka juu ya jinsi ulimwengu ulivyoweza kubuni chanjo za COVID-19 haraka sana.
For saying that our current COVID-19 vaccine is the fastest actually may not be true, because we are looking at knowledge that dates way back to 2010, way back to 2003, with knowledge on adenoviruses and their use in terms of viral vectors, and therefore the initial stage of looking for the viral vectors had been taken care of. The initial stages of asking, is this or does it have spike proteins or not, was already taken care of. So it was a matter of identifying what protein can we have, what messenger RNA can we have that results in the production of this protein, and thereafter the immune system responding and producing antibodies and producing cells.
Jitihada za ulimwengu za kutafuta chanjo ya magonjwa ambayo yanakabili nchi za Afrika zimepitia changamoto kubwa, hasa kwa malaria na Ebola.
That shows that if we have efforts towards the control of a disease that are either global or national, it doesn't take much effort, just requires all the people concerned, the funding to be availed, and the information to be availed. So we have seen cases where China was able to share information, publications were able to be released without undergoing the peer review process, and then they undergo the peer review process much later.
Wanasayansi wengi wanakubali kwamba tabia yetu, hasa ukataji wa miti na uvamizi wa makazi ya wanyamapori, inasaidia magonjwa kuenea kutoka kwa wanyama kwenda kwa wanadamu mara kwa mara, na kwamba janga la virusi vya korona halitakuwa janga letu la mwisho ikiwa hali hii itaendelea.
So as a global community, we need to be aware that we need to do a lot of disease surveillance, more so on the emerging zoonotic viruses. We have the arbovirology group at KEMRI that looks at the arboviruses in mosquitoes, in ticks that are found in the environment, in bats, and we need to keep on having more vigilant studies on this. There's also the issue of the food security. We need to improve on our food security such that we have better nutrition.
Janga la COVID-19 liliwashangaza wengi, lakini sio kila mtu. Kwa miaka, wataalamu wa magonjwa na wataalamu wengine wameonya kuwa tumekuwa tukikaribisha magonjwa haya sugu kutokana na hulka zetu. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.